Ambaye anataka kuiga mwenendo wa mtu basi na aige mwenendo wa wale ambao wamekufa. Ulaika ashabu fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna, kwa sababu aliye hai bado si mtu mwenye kusalimishwa na fitna, wakati wowote fitna inaweza ikamkumba. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi.
Ali radhiallahu anhu katika ubora wake mkubwa ni kwamba amepata bishara kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama vile tulivyoona katika tarjama kwamba yeye min asharatil mubashirina bil janna, kwamba ni katika wale watu 10 ambao wamebashiriwa kuingia peponi. Na bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni bishara ambayo haina shaka, kama tulivyosema, kama vile anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na sahaba anaitwa Amr bin al-As, ya Rasulullah, ayu nasi ahabbu ilaik? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na sahaba kama huyu ambaye ni Amr bin al-As, ewe Mtume wa Allah, ni mtu yupi ambaye unampenda sana, ni kipenzi chako cha karibu kulikoni watu wote? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa swala kama hilo akasema Aisha. Mtume alijibu akisema ni Aisha. Aisha ndo anampenda kuliko watu wote. Amr ibn al-As alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara pili, mina rijali ya Rasulullah, namaanisha katika wanaume ni nani ambaye unampenda kuliko watu wote? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja akasema Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, nampenda kulikoni watu wote katika wanaume ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu.
Sahaba hawa bila shaka wanao maadui katika kila kona, na maadui hawa bila shaka wameamua kuingia kupitisha shubha zao au mambo ambayo ni ya kuwatia dosari na kuwapunguzia heshima masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya Uislamu. Na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha weka maaskari ambao wako imara kuwatetea masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama wao masahaba walivyokuwa imara kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi.
Kanu yuallimuna auladahum hubba Abi Bakr wa Umar kama yuallimunahum as-surata min al-Quran.
Wanafiki walipomuona Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kaachwa katika mji wa Madina, wakawa wanaleta maneno ya uchokozi na kumwambia Ali kwamba wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuacha isipokuwa kwamba wewe ni mtu ambaye ni mzito kidogo labda, au ni mtu ambaye kama ilivyokuwa kwa wale waliokuwa wamebakia katika mji ule.
Kwa hiyo la shaka mpaka hapo tunapata kujua kwamba tunapomzungumzia Umar ibn al-Khattab tunamzungumzia mtu ambaye alibashiriwa pepo, ni mtu ambaye ni min ahli aljanna, ni mtu ambaye sahiba nabia sallallahu alayhi wasallam, ni mtu alisuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha wa kana Allahu azizan hakima. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini. Waumini hawa wanaokusudiwa hapa ni wale wale waumini wa mwanzo, almuhajirina wal ansar, na wale waliowafuata muhajirina.
Tuwatambue masahaba ni kina nani, kwa kuwa kutakuwa na mtiririko wa kuyazungumzia baadhi ya mambo yanayowahusu masahaba. Hivyo ni vyema wakati tunaendelea tujue au tuwe tunajua sahaba, ama tunaposema masahaba tunakusudia watu wa aina gani.